Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kati ya siku ambazo wewe umeshinda ni leo. Naomba useme mimi ni mshindi. Naomba useme tena mimi ni mshindi. Kuna yule dada, kabla sijataka kusema nachotaka kusema, kuna yule dada aliamua kuwa mkweli, yule mfanya biashara wa Kimara. Yuko wapi yule dada ambaye aliyekutolewa out hata na mume wake? Ameondoka. Ameenda wapi? Ameenda wapi yule? Yupo lakini. Zamaradi, kabla sijaongea nachotaka kuongea, yule dada kesho asubuhi naomba aje ofisini kwangu, nampa zawadi ya 500,000. Nampatia zawadi ya shilingi 500,000 kama mtaji. Na sababu nyingi sana. Na sababu nyingi sana za kumpatia shilingi 500,000. Na nyinyi wenyewe wote mashahidi. Uongo kweli? Kuna sababu au hakuna sababu? Wangapi wanasema kuna sababu? Ndio huyo hapo. Njoo dada. Simama hapa juu. Kesho asubuhi, kwa sababu tu leo Jumapili, utamuona dada Zamaradi au utatafuta jinsi yoyote au kamati yake wakufikishe ofisini kwangu na zawadi yako ya mtaji wa shilingi 500,000. Kwa sababu tu huyu dada amekuwa mkweli. Uongo kweli? Naomba urudi ukae dada. Tutaonana baada ya mkutano kuisha. Ndugu zangu, maisha kama alivyotoka kuongea Dr. Erin na waongeaji wengine, unachojifunza shuleni sio ambacho utakuja ukiishi kwenye mtaa. Na mafanikio hayana umri. Na hii nimeiongea mara chungu mzima, mara zote. Hakuna mahusiano kati ya shule na hela. Yaani mahusiano ya shule na mafanikio hakuna. Mtu yeyote anaweza kufanikiwa wakati wowote. Na mafanikio yanachukua only sekunde moja. Wala usiseme kwamba mimi umri umeenda, mimi sijasoma, mimi sijui nani, mimi sijui nani, mimi sijui nani. Within a second inaweza kubadilisha maisha yako totally. Nimeongea haya kwa uchungu mbele yenu. Kuna watu wako wamegraduate, wana ma PhD, wana kila kitu, wamekaa kule, lakini mimi ambaye ni darasa la 7 nimekaa itable. Na mimi ndio mfano wa kuambieni nyinyi ukweli. Msomi anaweza asikuambie ukweli. Mimi sijasoma na kuambia ukweli. Mimi sio maskini. Kwa sababu gani? Ndio hiki ambacho nataka niwaeleze leo. Kwa sababu watu wengi wanakata tamaa, na kitendo cha wewe unakata tamaa, hicho kitu ndio kinaumba, na mdomo unaumba. Unachokisema ndicho kitakachokuwa. Uongo kweli? Mimi kwangu nimeajiri wasomi, mimi sio msomi, na hii nimeizungumza mara kadhaa, na nimewaambia wasomi nikifilisika na wafunga. Wana muziki wangu, wasanii wangu, kina Nurueli, kina Ismaili, wao wamesoma kuliko mimi bosi wao.
Leo hii mimi nawatuma, naambia imbeni, nikitaka waimbe wataimba, nikiwaambia kaeni pembeni wanakaa, na wao ndio wamesoma kuliko mimi. Nataka niwasimulie hadithi moja. Kulikuwa na mama mmoja anatokea Muhimbili. Alikuwa na mtoto, baba mmoja ni baba mmoja alikuwa anatokea Muhimbili, amepanda gari za Kimara. Kufika Magomeni, yule mtoto akawa anasumbua, anarukaruka, anacheza cheza. Abiria wakaanza kuona ni kero. Wakaanza kumwambia, we baba, mtoto wako anatusumbua bwana, wewe hapa anatusumbua sumbua, tumechoka na stress, tumetoka kazini, anafanya fanya fujo, mwambie akae kimya. Watu wote wakaanza kuunga mkono kwenye lile gari. Oh, kweli kweli tulikuwa tunashindwa kusema, kweli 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 anasumbua. Maneno mengi yakazungumzwa. Yule baba akawaambia kwa sauti ya upole na sauti ya taratibu sana, ndugu zangu, abiria wenzangu, mnavyoniona mimi hapa natokea hospitali Muhimbili, nimetoka kumwangalia mama wa huyu mtoto, na mama wa huyu mtoto walikuwa wanapendana sana na mwanaye. Sasa yule mke wangu amefariki. Kwa hiyo mnavyomuona namwangalia hapa, si kwamba sijui kama anasumbua watu, lakini naanzaje kumpa taarifa ya msiba huyu mtoto kwa mama yake? Kwa hiyo mnivumilie tu, nikifika nyumbani nitamwambia, lakini kwa hapa mwacheni tu huyu mtoto. Sasa yule mtoto kila akianza kuruka watu wanamdaka, oh njoo kwangu, eh njoo kwangu, oh njoo kwangu, eh njoo kwangu. Ilichukua mwaka kufanya hayo mabadiliko. Na waulizeni, hayo mabadiliko kutoka kwenye hasira kwenda kwenye upendo ilichukua mwaka mmoja? Ilichukua miezi 6? Ilichukua masaa? Ilichukua siku? Ilichukua dakika? Ilichukua? Ndio maisha yalivyo, within a second yanaweza akachange na ukawa mtu mwingine. Jipigie makofi mwanamke. Shida moja ambayo watu wengi inawakuta na mkiende, kwa sababu hata vitabu vya dini vinasema umaskini ni laana. Na ndio maana mimi sisemi kama tajiri, lakini nasema mimi sio maskini. Navyompatia yule dada 500,000 haina maana mimi nina hela nyingi, lakini kwa sababu mimi sio maskini ndio maana nikampatia yule dada 500,000. Naomba mnielewe. Hebu ukumbi mzima kila mtu ongee, ongeeni kwa sauti. Fanyeni kama mnaongea. Pigeni makelele kama mnaongea na mwenzako kwa sauti. Ongea kwa mtu, ongea na rafiki yako. Ongeeni sauti zitoke nyingi. Ongea. Asante, kaa kimya sasa. Hicho ndicho kinachotokea kwenye maisha yetu. Tunasikia lakini hatusikilizi. Hapa tumesikia sauti zikiwa zinatoka, lakini hakuna mtu ambaye amesikiliza. Unapokuwa nyumbani unasikiliza, unasikia mziki kwenye radio. Ukiwa bafuni unaoga unasikia majirani wanaongea. Unapotoka kwenye gari unasikia mziki unapiga, abiria wanaongea, mpaka umefika hapa umesikia mambo mengi, lakini hatusikilizi. Ndugu zangu, nataka niwaambie mafanikio yako yako ndani yako. Kwenye sauti Zamaradi, naomba tuambie wakina mama hao waliojitoa toka asubuhi, wamekuja, wamesema tunaenda kupata tumaini jipya, na wala hamjakosea, mnapata tumaini jipya. Katika sauti ziko sauti tatu. Sauti ya kwanza inasikika kwenye sikio lako la kushoto. Sauti ya sikio lako la kushoto hiyo inakuletea historia. Unachokisikia kwenye sauti lako la kushoto ni historia. Kwa hiyo historia inakuambia wewe katika ukoo wenu nani aliwahi kuwa na hela, nani aliwahi kufanikiwa. Ukimwangalia bibi yako, babu yako, shangazi yako, mama yako mdogo, baba yako, kila ukiangalia kutoka kwenye kizazi haujioni kama wewe unaweza kuja kuwa na hela. Hiyo ndio historia.
Kwa hiyo moja kwa moja unapokea historia ya kusema kwamba mimi siwezi, kwa sababu historia inatukatalia, historia inakukatalia, ile sauti ina nguvu. Kwa hiyo kuna wakati unakaa peke yako unaanza kujitafuta, hivi nani, labda shangazi, labda unamuuliza mama, hivi yule anaambia sio yule, alikuwa jirani yetu tu yule. Kumbe yaani kila mtu kwenye historia inakataa hiyo sauti. Sauti ya kulia inakuletea picha, picha inakuletea kina Reginald Mengi, kina Mo Dewji, inakuletea kina Bakhresa ambao tumewasikia hapa, inakuletea kina Bill Gates, inakuletea watu waliofanikiwa, matajiri tu. Na sasa hivi tuko kwenye social media ndio tunawasoma kweli kweli. Huyu ana hela, sijui mchezaji huyu ana trilioni ngapi. Unaona zile picha, ukijiangalia na akaunti yako na ukiangalia mfuko wako, unaona haiwezekani. Kila ukipiga mahesabu unacheka, inafika wakati unacheka kwanza. So, mimi kweli, yaani mimi kama Bakhresa. Wangapi wamesikia habari za Bakhresa hapa kimoyomoyo wakacheka? Na kimoyomoyo hiyo picha wewe mwenyewe kiukweli uliokaa hapa leo kwenye WOnder Women, tuseme ukweli. Niambie kama kuna mtu alisema anaweza kumfikia Bakhresa kimoyomoyo. Kila mtu alisema Bakhresa hapana, labda chini yake, chini yake kidogo. Uongo kweli? Kila mtu kamwona Bakhresa sio level yangu, akajishusha chini yake, akaenda chini yake kidogo, akaenda chini yake, akamuona rafiki yake aliyekuja naye kwamba mimi namzidi huyu Shamsa. Mimi namzidi huyu. Mimi yani target audience yako uliojiwekea unawajua kwenye akili zako. Lakini hawa ambao tunawazungumzia wote umewakataa. Ni picha. I swear upon my God, nimesimama mbele yenu leo. Kuna sauti ndogo nyembamba inatoka kwenye moyo wako. Ni ndogo sana, ambayo hiyo sauti ndio imekusukuma leo umefika hapa. Ndogo sana, wala haina mamlaka, inakwambia unaweza. Wewe ni mshindi, unaweza ukafika pale. Kuna hicho ambacho unakiwaza kwenye moyo wako hujawahi kukisikia wala hujawahi kukisema, ndio kimekufanya umefika hapa. Uongo kweli? Sasa hiyo sauti ni ndogo, haina mamlaka. Ndio ile maswali yalikuwa yanakuja, kwa hiyo nifanyeje sasa? Baba yangu, hebu tusaidie Henry. Baba yangu, nilikuwa nasikia kule anasema, Mungu wangu mimi ndio amenivuruga. Tugie tiba ya akili. Hey. Watu wanataka kutibiwa akili. Yaani wanashaamini kwamba wao akili haziko sawa. Kwa sababu gani? Amesikiliza zile sauti zingine. Henry amesema hapa, yeye hajaja hapa kufundisha, amekuja kukumotivate uende. Mimi nakuja kukwambia, nenda katafute sekunde moja, dakika moja au sekunde 20 au dakika 20, kaa peke yako, isikilize ile sauti yako iliyokufanya ufike kwenye hicho kiti ulichokaa hapa leo. Dakika moja. Mungu ameshawahi kukosea ama hajawahi kukosea? Wanaoamini Mungu hajawahi kukosea, nyosha mkono juu. Shusha. Wanaoamini Mungu anakosea sababu kamfanya yeye awe maskini, nyosha mkono juu. Kama Mungu hajawahi kukosea, wewe sio maskini. Mungu kama hajawahi kupendelea, wewe sio maskini. Sasa mimi leo nataka niwaambie jambo. Zawadi pekee ambayo mimi nataka niwaambie ni kuhusiana na mkono wako. Nyosha mkono wako mmoja hivi. Eli ametuonyesha kuhusiana na kiganja na alama. Mimi nataka nikuonyeshe kuhusiana na vidole vyako. Shusha. Utajiri, mafanikio, kila unayemuona amekuwa bilionea, trilionea, aliangalia vidole vyake, kwa sababu Mungu ameweka mafanikio kwenye mkono. Kidole gumba tunaanza nacho. Kidole gumba kina stand, kinasimama baada ya wewe. It's you, energy, power, mamlaka, wewe. Alituambia Dr. kuwa wewe. Kwa hiyo kidole gumba ni wewe. Shika hii theory, kaifanyie kazi. You don't believe. Yaani mimi naongea nikiwa na confidence hapa, naongea sijui kina nani, kuna wasomi, kwa sababu natumia theory yangu ya mkono, ambayo hii leo kwa kutumia Wonder Woman leo, kwa kutumia dada yangu, rafiki yangu Zamaradi, na kupatia kama zawadi kidole gumba.
Kidole gumba kinakwenda kusimama kama wewe. Ili mkono uweze kukamilika, ili ngumi iweze kuwa ngumi, isimame, ni kwa sababu ya kidole gumba ndio kinachokusaidia kubeba ndoo ya maji. Uongo kweli? Kwa hiyo kidole gumba kina nguvu. Kama kina nguvu, kidole gumba ni wewe. Kuna kidole wale ambao tunaamini dini ya Kiislamu tunasema kidole cha shahada. Uongo kweli? Mungu anatuambia kidole hiki ni kidole ambacho kwenye dini ya Kiislamu tunakitumia kama kidole cha shahada. Kidole chenye maana, ndio maana hakuna kidole cha shahada zaidi ya hicho. Ndio maana tunaambiwa someni vitabu vya dini. Kidole hiki kinatumika kama focus. Focus, direction. People that don't have a focus, you don't have a focus. Ili uweze kumwelekeza mtu lazima utumie kidole hiki. Unamwambia kwenye tunapokutana wana Wonder Woman wenye viwanda 10 vya maji pale. Unasema pale. Hauwezi kusema pale kwenye pale pale vile mtaa pale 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 pale. Unaweza kumwelekeza mtu pale pale, unakatakata kona. Unaweza kutumia kidole kingine kumwelekeza mtu. Unaweza kumwambia mtu nenda pale mbele ya mtaa, unaweza? Unaweza kutumia dole gumba kwamba pale. Inawezekana. Unatumia kidole gani? Focus. Hebu sema mjomba Mpoto yule pale. Wewe kidole chako unapindisha pindisha, utakuwa maskini wewe. Sema mjomba Mpoto yule pale. Niendelee ama nisiendelee? Endelea. Huo ndio utaratibu sasa huo. Niendelee ama nisiendelee? Ni makameraman, hebu chukueni sauti za watu kule. Niendelee ama nisiendelee? Sema mjomba endelea. Au nimalizie hapa? Huo ndio utaratibu sasa. Focus. Kwa hiyo chochote ambacho utaelezwa, chochote ambacho unakwenda kufanya, lazima uwe na focus. Na ndio sababu ya kumpatia yule dada mtaji, kwa sababu ana lose focus. Kwa hiyo kesho atakapokuja nitaongea naye pia kumwambia kuhusiana na focus. Lazima ufocus. Usipofocus maana yake utayumba. Na ndio maana tunayumba. Hakuna aliyezaliwa maskini, hayupo duniani. Focus. Lakini kuna kidole, ukiangalia mkono wako, kuna kidole kikubwa kuliko vyote, kidole cha katikati. Ukiweka mkono wako namna hii, kuna kidole kimechomoza. Uongo kweli? Hicho ni kidole kikubwa, kimezidi vidole vyote. Tunasema that is a brand. Brand. Brand is very very important. Brand la hicho ndo kidole ambacho kimejitofautisha na wenzake. Kwa hiyo unachokifanya lazima kikawe tofauti na mazoea. Sio huyu kauza ice cream na wewe ice cream na wewe ice cream, wewe sawa, nauza ice cream, ice cream zangu mimi nafanyaje? Na zitofautishaje ice cream zangu na zile? Wote ni mama ntilie, lakini mimi najitofautishaje kama mama ntilie na yule? Kwa hiyo nenda kaangalie kitu cha tofauti kwenye kile ambacho unakifanya. Hakikisha kitu unachokifanya kinaonekana, kinachomoza, kinakuwa kikubwa kuliko vitu vingine. Piga makofi tafadhali. Brand. Na brandi ndio msingi wa wewe kufanikiwa. Yaani mkiona mna rotate pale pale asubuhi, mchana, jioni, mchana, jioni, una rotate unakuwa the same kwa sababu unashindwa kujitofautisha. Kidole hiki hata Mungu amekifanya kimekuwa kikubwa na amekipa mamlaka. Hiki kidole nikikiweka hivi hakina tatizo. Hiki kidole nikikunje namna hii nikakuonyesha hivi hakuna tatizo. Lakini kidole hiki hiki nikigeuza huu mkono tunagombana humu ndani. Uongo kweli? Nimebadilisha kidole? Si ni kile kile? Nikikuonyesha hivi tuna ugomvi. Nikigeuza? Nikigeuza kidogo? Niwageuzie hiki kidole? Wangapi wanataka niwageuzie hiki kidole? Wangapi wanasema hapana? Hiyo ndio power.
Hiyo ndio power. Kidole kinachofuata ni kidole dini zote mbili tunakitumia. Ni kidole kwa ajili ya kuvaa pete. Uongo kweli? What means of pete? Pete maana yake ni commitment. Watu hawataki kujicommit. Unahitaji uwe committed kwenye unachokifanya. Alituambia mwalimu sasa hivi hapa, ukitoka hapa leo umekaa toka asubuhi, biashara yako inakumisi, watu wanakumisi. Ametuambia sasa hivi, uongo kweli? Kwa sababu people they are not committed. Wanataka biashara, wanataka faida, wanataka hela, but they are not committed. If you're not committed, wewe hutaona safari yoyote. Na ndio maana pete hakuna kidole kingine kinachovalishwa. Pete ya ndoa unavaa kidole gani? Uongo kweli? Nani kavaa pete hapa? Nionyeshe. Aliyevaa pete, wewe Shamsa, pete bwana. Onyesha pete. Umesahau wapi? Unasahau vipi pete? Eh? Pete. Kijana wangu mmoja njoo, nataka niwaonyesheni kidogo. Mimi natumiaga, hakuna zawadi utakaowapa Wonder Woman. Unaona huyu amejicommit. Japokuwa ndio bingwa kama nini huyu wa vichochoroni. Naomba uje bwana. Na kuvumilia kwa mambo mengi sana mimi. Chukua kidole chako cha katikati kikunje, weka hivi mkono wako. Chukua na huu mkono mwingine unganisha. Chukua kile kidole kidogo kiunganishe. Chukua na kile kinachofuata kiunganishe. Chukua na kile kinachofuata kiunganishe. Chukua kidole gumba kiunganishe. Vile vidole vya katikati vibane katikati, vile ulivyounganisha, alafu huku chini funga. Kwa hiyo unatengeneza umbo la namna hii. Chini funga kabisa hivi viganja vikutane. Funga wewe, funga wewe. Funga chini. Umefunga? Mmefunga wote? Wewe hujafunga wewe mwenye kilemba na kuona. Weka hivi vidole hivi. Wote tumebana vizuri eh? Vimebana vizuri, kandamiza vizuri cha katikati hakikisha kwamba kimekutana. Si ndio? Chezesha hiki kidole cha kwanza ukiwa umebana, kinacheza kicheze. Chezesha kidole hiki cha mbele baada ya kidole gumba, kinacheza kicheze. Chezesha kidole cha commitment. Kinacheza kicheze. Kinacheza kicheze. Piga kofi moja. Ah, cheni kierere. Moja, fuata maelekezo. Kwa sababu ya kukamilisha mkono ndio maana nimemwita dada. Kidole cha mwisho nilikuwa nataka niwaambie hao ukiwepo hapa mbele ambao wao umetukutanisha leo. Kidole cha mwisho ni kidole kidogo kuliko vidole vyote. Uongo kweli? Ndio kidole muhimu kuliko vidole vyote. Vitu vidogo vidogo, faida ndogo ndogo, neno pole, samahani, asante, karibu tena, ni maneno madogo yanabebwa na kidole hiki, ndio anakamilisha mkono. Kwa hiyo tunapotoka hapa twende, usiende kumdharau mtu kwa sababu mdogo. Usiende kumhudumia mtu kwa sababu eti ni mkubwa ana jina. Usiende kumdharau msichana wako wa kazi. Usiende kudharau mtu ambaye unamuona huyu hana msaada kwako, ukamuona mdogo. Kila ambacho unakiona kidogo, baada ya leo nenda ukakipe thamani, kitakuja kukuinua.